Bila maangamizi.
Yangu Djigui Diarra kama kawaida, screen protector. Yani hiyo ni screen protector.
Protector. Wanasema yanavunjika kweli siku hizi.
Namba 1 huyo screen protector. Namba 2 Patrick Mwenda. 3 Boka, 4 Dickson Job. 5 anasimama Ibrahim Bacca. 6 Daktari Khalid Aucho. Namba 7 Clement Mzize. Namba 8 Mudathiri Yahaya. Namba 9 Prince Dube. Namba 10 Clatous Chota Chama. Namba 11 atasimama Pacome Zouzoua. Alafu huku benchi huku sasa kuna Maxi Mpia Nzengeli.
Baya wao.
Ikimpendeza mwalimu anaweza akamwanzisha, ikimpendeza anaweza akamwacha benchi. Maxi Mpia Nzengeli, mtoto wa baba mtumishi. Sio, umeelewa vizuri?
Mtoto?
Kuna Duke Abuye. Bwana, tuna mali nyingi sana ziko nje. Tuna mali nyingi sana. Yanga tuna mali sisi. Tuna watu sana.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Nje ntiti.
Ndani ntiti, nje ntiti. Kwa hiyo mnye mashabiki wa Simba cha kututoa kwenye reli. Hatutoki. Tuko pale pale. Focus yetu iko pale pale kumpasua mtu kwa mara ya tano. Wanahangaika.
Oya, ni tano tena.
Bwana, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana nimeshangaa. Naomba tu mechi hii ipite bwana. Yaani nakwambia watu wa Simba wamenunua nazi. Nazi zinauzwa baba. Hii dabi ipite tu. Watu wa Simba wananunua nazi, unaambiwa magengeni huko. We! Nazi zinauzwa, nazi zinauzwa 500, 600, nazi sasa hivi inauzwa 2000. Wamepandisha bei nazi huko.
Bwana Msimbazi
Mtu mmoja huko kavaa nguo zake si vitu gani vitu gani, kakamatwa na nazi 30. Unapeleka wapi?
anafuturu.
Zimechorwa majina sijui vitu gani, Aziz Ki. Haya, Aziz Ki ana injury. Choleni sasa, unamchola nani? Nenda kafute hiyo nazi uliyoandika Azizi. Nenda kafute nazi uliyoandika Azizi.
Kwa nazi zinatembea dukani.
Watu wa Simba wamenunua nazi nyingi. Tia tia pale maneno, dua nyingi, Aziz Ki, Duke Abuye, Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Kila nazi na jina la Azizi, Pacome, Azizi. Mmesababisha, acheni nazi zitumike kwenye iftari jamani. Nazi iftari tunanunua 600. Naenda kutupandisha bei, nazi zinauzwa 2000. Yaani mechi kisha kesho Jumapili nazi narudi kwenye mfumo wa bei yake 600 au 1000.
Zinashuka bei.
Amesababisha nazi zimepanda bei.
Nasema Kamara na mwenzake wanakimbia mechi.
Hapana, hawakimbii mechi. Kamara hajawahi kukimbia mechi. Kamara hajawahi kukimbia mechi na hakuna atakaye kimbia mechi. Sema ni injury, ikiwa imetokea injury, kama atapata nafasi ya kutumika atatumika. Kama atakuwa hapati nafasi, Shemaloni bado hayuko sawa, nao sawa tu, kwani walikuwa wako wote wako full, si wafunga. Hata huyo Ali Salimu kama akisimama golini, mbona naye ni kipa mzuri tu, tumecheza nao Zanzibar kule si nini kwa Zanzibar Tanga. Sasa cheza vizuri tu. Kwa hiyo ni kitu tu cha kujiamini, kuweni shaka ondoeni. Tunakwenda kukutana na nyinyi, tutakupeni dozi kutokana na idadi.
Mbona kama mtego.
Sio mtego, hakuna mtego. Wao watege wasitege, sisi tushategua mitego yao yote, sisi tunabandika tu. Ibaki zamu yetu ya kubandika tu. Mtego wenu hiyo mitego ya panya. Panya mwenyewe sasa hivi anaona vizuri.
Hans Rafael anakuambia Kibisawala ni lazima akabwe na mabeki watatu.
Nani anasema?
Hans Rafael. Yani pale Yanga mchaguane.
Hans Rafaeli nani? Hivyo unamuona ni wewe? Usinitajie jina hilo. Hans Rafaeli nani huyo?
Ha? Chambuzi.
Mchambuzi ana uchambuzi gani huyu nani huyu? Huyo sio mchambuzi, huyo ni mchambaji.
Ha?
Hans Rafaeli ni mchambaji. Yaani katika watu ambao, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimesikitika sana. Unajua kwenye mpira unaweza ukawa una good performance, lakini baadaye ukaishusha mwenyewe au ikashuka yenyewe. Yaani moja kati ya ambao walikuwa ni wachambuzi bora alikuwa ni yeye. Lakini baada ya kwenda kule aliko sasa hivi, yaani ameenda kushusha viwango vya uchambuzi. Kwa sababu ile redio yote ile au wale wachambuzi wote mule, sio hata mtu mmoja ambaye anachambua mpira. Hata mtu mmoja, hakuna wachambuzi pale.
Kwa sababu wanaikosoa Yanga.
Sio kwa sababu ya kuikosoa Yanga. Ngoja nikwambie kuna vitu ambavyo ukiviangalia ni fact. Yaani mchambuzi anatakiwa focus kwenye dakika 90 za kuchambua mpira. Lakini unakuta mchambuzi ana focus kwenye mambo ya nje ya uwanja ambayo hayana maana wala akili wala miguu. Mtu kama Hansi anakuambia mfano, huyu huyu ambaye nakwambia mimi nimemkataa na sitaki hata kusikia habari zake. Hansi anaambiwa anauonaje mchezo wa Yanga na Singida Bigi.
Anakwambia mimi yani hata usiniambie mchezo huo. Sitaki hata kuchambua mchezo huo. Mchezo gani ule? Mchezo gani ule? Anakataa hawezi kuchambua ule mchezo. Kwa nini huwezi kuchambua ule mchezo? Anakwambia siwezi kuchambua kwa sababu wametuharibia mchezo. Umeelewa? Sasa kweli wewe ni mchambuzi au ni mchambaji? Focus kwenye dakika 90, umeuonaje mchezo? Kwa sababu ukisema wale pale wametumia wachezaji si tofauti, tukuulize wewe, Singida na wachezaji wangapi? Wakifika 30 wamesajiliwa kwa sababu ya nini? Wacheze. Sasa kama mchezaji amepangwa acheze, we nani wewe?
Yeye
Hey, kwa ndio hivyo.
kwa hutaki kabisa kusikia.
Eh?
Hutaki kabisa kumsikia.
Sasa hata kumsikia. Hey.
Kesho mnyama anakufa ngapi?
Kesho.
5 tena.
Kesho mimi zangu 2-1 tu.
Hautaki clean sheet.
2-1 tu.
Hautaki clean sheet.
Mimi nimekwambia 2-1.
Ndio ulivyochungulia.
Ndugu yangu, save maneno hayo 2-1.
Babu alivyokuambia.
2-1. Mzee huyo hatari huyo.
2-1. Ah.
Ah wewe.
Wewe si unawalalamikia wenzako na nazi hapo.
Ngopa wazee wa Kigoma wewe. Enzi za baba wa taifa aliwahi kwenda Kigoma. Kaandaliwa nyumba safi lakini alijikuta yupo amelala nje kule.
Ah ah. Kigoma hiyo.
Kigoma hiyo, mzee mmoja anaitwa Sanza Moya akili mugichwa. Yaani si nywele hizi usizazi hizi. Afu akili iko kichwani.
Ah.
Akitia jambo lake hapo. Wao uone walikuwa wameagizwa nini wale watu wa Simba walikuwa wameagiza nini? Wameagiza mwewe aje kuchukua vifaa vya Yanga.
Eh.
Mwewe anafika baada ya kuingia pale ya Victown, kakosea njia kaenda Arusha huko kwa Yanga Princess. Anakwenda anaenda kuchukua bibsi, huyo anaondoka nayo. Wanaambia mpumbavu, ulijua umechukua bibsi ya Aziz? Hiyo umechukua Yanga Princess. Kesho nakwenda nikiwa na 100%.
Eh.
Ndio.
Eh?
Namfunga Simba, nambutua.
100.
Nambutua. Tena sikupe shaka. Shaka ondoa. Mimi namfunga.
Ah ah.
Hivyo hata wewe ndugu yangu unaingia ulingoni, mnapimwa na uzito kabisa. Mnapimana kabisa na uzito mnapima pap. Hii KO mtu chini mara ya kwanza, mara ya pili KO chini, mara ya tatu unataka kung'oa na kidevu kabisa chini, mara ya nne bwana wewe unapiga KO tu. Unampiga mtu unampasua tu mara ya nne. Hivi kweli mara ya tano utashindwa kujiamini?
Hata Tyson alikuwa anapigwa.
Tyson ushasema. Ushasema Tyson, mimi mara ya nne nampiga, hasa mara tano nisijiamini kweli ndugu yangu? Lakini radhi bwana.
Lazima tujiamini bwana.
Lazima nijiamini na kwenda kumbutua.
Ah ah.
Tena nimefurahi kumuona Arajiga na Arajiga achezeshe vizuri tu ili safari tusipate malalamiko. Mimi sipendi mimi malalamiko. Maana unajua tukiwafunga wanachanganyikiwaga vibaya. Kuna mtu unamsikia kabisa nakwambia sawa, kwa mmetufunga ili mmefunga nyie au tumejifunga sisi? Unaanza kujiuliza huyu mtu vipi?
Eh.
Ah, sawa, kuna mtu anayependa kujifunga. Kwa kumbe michezo yenu hiyo. Hey, kwa kwangu mimi na uhakika wa kushinda.
Simba. Na ulisema Naoza atakuja kujiweka. Ulisemaga Naoza atakuja kujiweka.
Ndio. Wewe kaa uangalie.
Ah.
Kaa uangalie, si ndio upande wake wenye kashikashi kubwa kuliko zote.
Ah ah.
Wewe subiri tu.
Ah ah.
Utamshuhudia Shabalala.
Ah ah.
Nasema bahati mbaya. Jamani samahani, makosa ya kibinadamu.
Kesho hiyo.
Sisi tunaenda kuandika.
Ah ah.
Wangapi huyo? Watatu. Bado wangapi?
Na tiki. Kishatoka Kijili, Hamza.
Kijiri kashatiki katoka kachukua mali zake kaondoka. Hamza Ibn Abbas radhiallahu anhu kajiweka kaondoka. Chemaloni katoa assist, Mwarabu kaweka. Bwana mdogo Chasambi hapa na kawe kwa Mwamposa kaweka. Anayefuata sasa kwa Usinga. Jina lake limepitishwa, mtu wa Usinga. Kesho atajifunga huyu.
Kapteni.
Hifadhi maneno yangu haya. Yaani kesho chuma 2-1 nawaweka.
Ah ah, 2-1.
Sasa zile dakika za jioni
Ah ah.
1-1, afu zile dakika za jioni kubwa ndo unaanzaga hapo.
Ah ah.
Yaani ile roho iko kama inacheza singeli vile roho.
Wananchi mmeenjoy kweli Arajiga, sio?
Sana refari bora yule. Mali tuliyojaliwa kuwa nayo kwenye ardhi ya Tanzania, Arajiga. Tunakwenda naye safi.
Na niwaambie kitu kimoja. Mimi unajua mimi nakuoneni huruma nyinyi. Mmeshaambiwa huruma sio malezi, lakini mimi nakuoneeni hivyo hivyo. Ndugu yangu, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi Said, Muhimili, GSM,
Muhimili wa nini?
muhimili wa wananchi, wewe hujui. GSM wote wanakwenda muda wote wako kwa Victown kwenda kukaa na wachezaji. GSM anaongea na mchezaji mmoja mmoja, bwana vipi? Na shida gani? Kibwana Shomari anamwambia bwana mimi na ekari 150 ziko Morogoro kule ndani. Bwana sijaanza kuzifanyia kazi bwana, hela hamna. Usijali. Zigo lipo la maana, cheki ile burungutu. Kaliweza wewe kibwana wewe. Huku Boka anambia ndenge nini papa zalina yo malamu kufasi ya Kongo huko. Bwana kule kuna nafasi kango sina atulia. Boka tusha vivyo kwenye ya mkwai.
Kafanya kazi.
Mzigo upo.
Tulia kazini.
Boka anawekewa mzigo. Baba GSM kati ya mzigo.
Ah.
GSM muda wote yuko kule Victown anakaa na wachezaji. Wewe kuna kana nani? Mangungu. Au kana nani? Ahmed Ally. Tajiri hayupo. Wale wanapewa masa gani? Wana nini pale ambacho kitawashawishi? Hakuna hata kuambia tutakupeni hela, hamna.
Tajiri si anafanya vikao.
Nani?
Tajiri
Tajiri hayupo.
anafanya vikao.
Tajiri hayupo.
Mchezoni atakuwepo kesho.
Anafanya vikao. Anafanya vikao.
Kesho kutwa kesho atakuwepo mchezoni kesho.
Tajiri hayupo. Kwa kuwa tajiri wenu hayupo, msitegemee kupata chochote.
Ah ah. Ah ah.
Sisi tajiri tunaye, tunatamba naye. GSM. Sikilizia ule muda wa dakika zimeongezwa 3 zile. Arajiga ongezaje dakika nyingi. Zikiongezwa 3. Subiri, zikiongezwa 3 tu. Na namuomba Mwenyezi Mungu ya Rabi. Moja moja dakika 90.
Ah ah.
Tuongezee 3 hapo. Afu ndani ya ile 3. Hey! Sisi hao GSM, GSM. Hapo ndo unamwona GSM anainuka kule. Anafanya hivi afu anafanya na makofi hivi.
Ah ah.
Msubiri chini kula kitoka afu muulize, mzee unaonaje kuhusu matokeo? Yanga bingwa.
Ah ah.
Kolo kesho nakubutua kwa mara ya 5 ndio utajua kwamba uwekezaji wa GSM ni hatari kwa afya zenu nyinyi watu wa Simba.
Ah ah.
Kaja kwa ajili ya afya za wana Simba. Popote ulipo mwana Simba, tambua kwamba GSM ni hatari kwa afya zenu. GSM anawaonyesha kwamba uwekezaji wa kweli na wa haki kwenye klabu unatakiwa.
Gari sahihi.
Mitano tena. Na dhamira yetu sisi wanayanga pamoja na GSM kwenye vikao vyetu vya ndani kwamba tunataka sisi tumshughulikie Simba mara 10 mfululizo.
Ah ah.
Mara 10 tunamuweka tu kama mwizi.
Mfululizo.
Piga.
Ah ah.
Wewe kwa nini kibaka? Wewe kwa nini unakwapua simu za watu? Wewe kwa nini kishandu? Shenzi, piga. Huyo mara 10 mfululizo.
Kishandu wako amekuumiza. Kishandu wako au msahau.
Vishandu wale walioniibia simu bwana Mbagala kule. Wale walikuwa mashabiki wa Simba.
Ah ah. Kuna watu wanasema mashabiki wa Yanga bwana.
Mashabiki wa Simba ndio wameniibia mimi simu. Simu yangu iPhone. Wameniibia Mbagala pale mashabiki wa Simba. Nashuka tu natembea bwana, napigiwa simu ile kitendo cha kuweka hapa.
Imo. Tayari.
Nasikia tu sikio linawasha kuangalia hivi simu hamna.
Tayari.
Mashabiki wa Simba waache tu hivyo hivyo, wewe waone tu. Ndio maana mimi hasira za kuibiwa simu zitaishia kesho pale.
Eh.
Basi mimi kwa akiwa napigwa mimi nasikia raha. Simba wakiwekwa goli la kwanza nasikia raha. Na mimi nawaamini wachezaji wetu. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo haitupeleki dakika nyingi. Sio kama wao, unaenda kupaparika paparika unakuja kupata kigoli dakika 90. Lakini sisi mapema tu tuko kwa tunafanya hivi. Wamelala, wamelala, wamelala makulu wao. Bwana we, tasikia raha kesho.
Bwana huko Mpanzu huko Ikangalombo.
Mpanzu nani?
Ah.
Achana naye. Huyu Mpanzu sisi tunamkaribisha. Baba, kacheze unakochezaga. Karibu kwenye show za NBC, show ambazo walitajwa wengi wakajiamini wanaweza, lakini mwisho wa siku wakaishia kwenye mikono ya makamanda.
Ah ah. NBC hiyo.
DBB inaitwa nini ile tunamuitaga nini ile? Big Defender.
BDD.
Alikuja wakaishia kwenye mikono salama. Unamkumbuka Leon Ateba? Alisemaje kuelekea dabi?
Lazima wafunge.
Haoni mtu wa kumzuia atatufunga. Lakini mwisho wa siku alishia kwenye mikono ya polisi.
Alitaka kumchambua Diala.
Alishia kwenye mikono ya polisi.
Akakosa goli la wazi.
Ule ukuta nikwambie.
Ule ukuta wa Yanga, ule ukuta ni unaitwa ukuta wa Kamanda Muliro.
Ha?
Ule ukuta wa Yanga, ule unaitwa ukuta wa Kamanda Muliro. Yani haupitiki. Na ule tunasema sisi kocha, mimi nilikuwa nazungumza na kocha, anasema kesho atatumia mfumo wa 4-4-2 labda wapite juu. 4-4-2 labda wapite juu. Kesho hiyo.
Bwana wanasema Azizi kama vile nyonga hivi.
Wanasema
Azizi kama nyonga hamna kitu.
sawa. Ujue maana ya kuwa na kikosi kipana. Azizi kama atamisi mchezo huo, tuko na mali mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka ni mwamba kweli. Upande wa pili ndio alikuwa lulu ya kwao. Ndio alikuwa mchezaji wao pendwa na bora kabisa ambaye anaweza kaamua matokeo. Kama tulikuwa na Clatous Chota Chama, mwamba kweli kweli. Kama Aziz Ki amekosekana, si mambo ni yale yale tu. Kwani mechi iliyoisha leo letea madhara alikuwa nani? Mimi naona sawa tu. Yoyote tu akikosekana, sisi tuna wachezaji wengi bwana.
Hebu tupangie squad lako hapo kwanza, squad la maangamizi.
Squad yangu Djigui Diarra kama kawaida, screen protector. Yani hiyo ni screen protector.
Protector. Wanasema yanavunjika kweli siku hizi.
Namba 1 huyo screen protector. Namba 2 Patrick Mwenda. 3 Boka, 4 Dickson Job. 5 anasimama Ibrahim Bacca. 6 Daktari Aridi Aucho. Namba 7 Clement Mzize. Namba 8 Mudathiri Yahaya. Namba 9 Prince Dube. Namba 10 Clatous Chota Chama. Namba 11 atasimama Pacome Zouzoua. Alafu huku benchi huku sasa kuna Maxi Mpia Nzengeli.
Baya wao.
Ikimpendeza mwalimu anaweza akamwanzisha, ikimpendeza anaweza akamwacha benchi. Maxi Mpia Nzengeli, mtoto wa baba mtumishi. Sio, umeelewa vizuri?
Mtoto?
Kuna Duke Abuye. Bwana, tuna mali nyingi sana ziko nje. Tuna mali nyingi sana. Yanga tuna mali sisi. Tuna watu sana.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Ndani ntiti, nje ntiti.
Nje ntiti.
Ndani ntiti, nje ntiti. Kwa hiyo mnye mashabiki wa Simba cha kututoa kwenye reli. Hatutoki. Tuko pale pale. Focus yetu iko pale pale kumpasua mtu kwa mara ya tano. Wanahangaika.
Oya, ni tano tena.
Bwana, kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana nimeshangaa. Naomba tu mechi hii ipite bwana. Yaani nakwambia watu wa Simba wamenunua nazi. Nazi zinauzwa baba. Hii dabi ipite tu. Watu wa Simba wananunua nazi, unaambiwa magengeni huko. We! Nazi zinauzwa, nazi zinauzwa 500, 600, nazi sasa hivi inauzwa 2000. Wamepandisha bei nazi huko.
Bwana Msimbazi
Mtu mmoja huko kavaa nguo zake si vitu gani vitu gani, kakamatwa na nazi 30. Unapeleka wapi?
anafuturu.
Zimechorwa majina sijui vitu gani, Aziz Ki. Haya, Aziz Ki ana injury. Choleni sasa, unamchola nani? Nenda kafute hiyo nazi uliyoandika Azizi. Nenda kafute nazi uliyoandika Azizi.
Kwa nazi zinatembea dukani.
Watu wa Simba wamenunua nazi nyingi. Tia tia pale maneno, dua nyingi, Aziz Ki, Duke Abuye, Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Kila nazi na jina la Azizi, Pacome, Azizi. Mmesababisha, acheni nazi zitumike kwenye iftari jamani. Nazi iftari tunanunua 600, naenda kutupandisha bei, nazi zinauzwa 2000. Yaani mechi kisha kesho Jumapili nazi narudi kwenye mfumo wa bei yake 600 au 1000.
Zinashuka bei.
Amesababisha nazi zimepanda bei.
Nasema Kamara na mwenzake wanakimbia mechi.
Hapana, hawakimbii mechi. Kamara hajawahi kukimbia mechi. Kamara hajawahi kukimbia mechi na hakuna atakaye kimbia mechi. Sema ni injury, ikiwa imetokea injury, kama atapata nafasi ya kutumika atatumika. Kama atakuwa hapati nafasi, Shemaloni bado hayuko sawa, nayo sawa tu, kwani walikuwa wako wote wako furu, si wafunga. Hata huyo Ali Salimu kama akisimama golini, mbona naye ni kipa mzuri tu, tumecheza nao Zanzibar kule si nini kwa Zanzibar Tanga. Sasa cheza vizuri tu. Kwa hiyo ni kitu tu cha kujiamini, kuweni shaka ondoeni. Tunakwenda kukutana na nyinyi, tutakupeni dozi kutokana na idadi.
Mbona kama mtego.
Sio mtego, hakuna mtego. Wao watege wasitege, sisi tushategua mitego yao yote, sisi tunabandika tu. Baki zamu yetu ya kubandika tu. Mtego wenu hiyo mitego ya panya. Panya mwenyewe sasa hivi anaona vizuri.
Hans Rafael anakuambia Kibisawala ni lazima akabwe na mabeki watatu.
Nani anasema?
Hans Rafael.
Yaani pale Yanga mchaguane.
Hans Rafaeli nani? Hivyo unamuona ni wewe? Usinitajie jina hilo. Hans Rafaeli nani huyo?
Ha? Chambuzi.
Mchambuzi ana uchambuzi gani huyu nani huyu? Huyo sio mchambuzi, huyo ni mchambaji.
Ha?
Hans Rafaeli ni mchambaji. Yaani katika watu ambao, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimesikitika sana. Unajua kwenye mpira unaweza ukawa una good performance, lakini baadaye ukaishusha mwenyewe au ikashuka yenyewe. Yaani moja kati ya ambao walikuwa ni wachambuzi bora alikuwa ni yeye. Lakini baada ya kwenda kule aliko sasa hivi, yaani ameenda kushusha viwango vya uchambuzi. Kwa sababu ile redio yote ile au wale wachambuzi wote mule, sio hata mtu mmoja ambaye anachambua mpira. Hata mtu mmoja, hakuna wachambuzi pale.
Kwa sababu anaikosoa Yanga.
Sio kwa sababu ya kuikosoa Yanga. Ngoja nikwambie kuna vitu ambavyo ukiviangalia ni fact. Yaani mchambuzi anatakiwa focus kwenye dakika 90 za kuchambua mpira. Lakini unakuta mchambuzi ana focus kwenye mambo ya nje ya uwanja ambayo hayana maana wala akili wala miguu. Mtu kama Hansi anakuambia mfano, huyu huyu ambaye nakwambia mimi nimemkataa na sitaki hata kusikia habari zake. Hansi anaambiwa anauonaje mchezo wa Yanga na Singida Bigi? Anakuambia mimi yani hata usiniambie mchezo huo, sitaki hata kuchambua mchezo huo. Mchezo gani ule? Mchezo gani ule? Anakataa, hawezi kuchambua ule mchezo. Kwa nini huwezi kuchambua ule mchezo? Anakuambia siwezi kuchambua kwa sababu wametuharibia mchezo. Umeelewa? Sasa kweli wewe ni mchambuzi au ni mchambaji? Focus kwenye dakika 90, umeuonaje mchezo? Kwa sababu ukisema wale pale wametumia wachezaji si tofauti, tukuulize wewe, Singida na wachezaji wangapi? Wakifika 30 wamesajiliwa kwa sababu ya nini? Wacheze. Sasa kama mchezaji amepangwa acheze, we nani wewe?
Yeye
Hey, kwa ndio hivyo.
kwa hutaki kabisa kusikia.
Eh?
Hutaki kabisa kumsikia.
Sitaki hata kumsikia. Hey.
Kesho mnyama anakufa ngapi?
Kesho.
5 tena.
Kesho mimi zangu 2-1 tu.
Hautaki clean sheet.
2-1 tu.
Hautaki clean sheet.
Mimi nimekwambia 2-1.
Ndio ulivyochungulia.
Ndugu yangu, save maneno hayo 2-1.
Babu alivyokuambia.
Hey, 2-1. Mzee huyo hatari huyo.
2-1. Ah.
Wewe.
Wewe si unalalamika.
Ngopa wazee wa Kigoma wewe.
Si unalalamikia wenzako na nazi hapo.
Enzi za baba wa taifa aliwahi kwenda Kigoma. Kaandaliwa nyumba safi lakini alijikuta yupo amelala nje kule.
Ah ah. Kigoma hiyo.
Kigoma hiyo, mzee mmoja anaitwa Sanza Moyo akili mugichwa. Yaani si nywele hizi usizaze hizi. Afu akili iko kichwani.
Ah.
Akitia jambo lake hapo. Wao uone walikuwa wameagizwa nini wale watu wa Simba walikuwa wameagiza nini? Wameagiza mwewe aje kuchukua vifaa vya Yanga. Mwewe anafika baada ya kuingia pale Avic Town, kakosea njia kaenda Arusha huko kwa Yanga Princess. Anakwenda anaenda kuchukua bibsi, huyo anaondoka nayo. Wanaambia mpumbavu, ulijua umechukua bibsi ya Aziz? Hiyo umechukua Yanga Princess.
Kwa shukrani kizima.
Bwana asante sana.